Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Waziri kugusia baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga kuwemo katika miradi ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini ningeiomba wizara iangalie miradi hii kwa jicho la tofauti, kwa sababu miradi mingi ya maji mkoani Tanga imechukua muda mrefu sana kukamilika na imezua sintofahamu kwa wananchi. Hawajui ni kwa nini miradi hii imekuwa ni ya muda mrefu lakini haikamiliki na kuendelea kuacha changamoto ya maji ikiwakabili wananchi hawa wa mkoa wa Tanga. Nitolee mfano wa mradi wa maji wa HTM. Huu mradi umechukua muda mrefu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na umesababisha tatizo kubwa sana la maji kwa wananchi wa wilaya ya Handeni. Wilaya ya Handeni tatizo la maji limekuwa kama ni historia sasa, na kila siku wanapewa ahadi juu ya huu mradi kwamba kuna mradi wa maji, kuna mradi wa maji, lakini huu mradi umekuwa haukamiliki na wananchi wanaendelea kuteseka sana na maji. Hivyo niiombe serikali iangalie kwa jicho la tofauti, ni nini kinazuia huu mradi usikamilike na wananchi wale waweze kupata maji kwa wakati. Mkoa wa Tanga tuna vyanzo vingi vya maji na sioni ni kwa nini tunakuwa na tatizo kubwa sana la maji kiasi hiki. Hivyo serikali iangalie vile vyanzo ambavyo tunavyo kuweza kuwasaidia wananchi hawa wa mkoa wa Tanga kuondokana na hili tatizo la maji. Sisi sote tunafahamu umuhimu wa maji katika maisha ya mwanadamu. Na mkoa wetu wa Tanga shughuli zetu nyingi sana zimetawaliwa na viwanda na kilimo. Lakini tunapokuwa na uhaba wa maji, tayari kwetu hili linakuwa ni tatizo kubwa sana. Huwezi kuendesha viwanda kwa ufanisi kama huna maji ya kutosha. Huwezi kuendesha shughuli za kilimo kwa ufanisi kama huna maji ya kutosha. Lakini vile vile kuna sera ya elimu bure ambayo inatolewa na serikali. Hii sera ya elimu bure itakuwa haimfikii hasa mtoto wa kike vile ipasavyo, kwa maana watoto hawa muda mwingi ndio wanatumika kwenda kusaka maji. Ule muda ambao wangeweza kuutumia kwenye masomo unakuta wanautumia kwenda kutafuta maji. Na katika harakati hizo za kutafuta maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio unakuta watoto wengi wanapata mimba za utotoni na maradhi mengine ambayo hayatibiki. Lakini wakati huo huo kuna kipindi ambacho mtoto wa kike anakuwa kwenye hedhi na shule nyingi hazina maji. Unakuta mtoto ile hali inampelekea asiende shule kwa kuogopa kwamba nikienda shule nitajistiri vipi nitakapokuwa katika hali hii. Hivyo serikali iwasaidie watoto hawa. Kama tumeamua kuwapa elimu bure, basi ikamilike pia, tuangalie na vichocheo ambavyo vinapelekea hii elimu iweze kuwafikia kwa ufanisi, ikiwepo swala la maji. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye miundombinu ya maji. Miundombinu yetu ya maji haijakaa vizuri, na hii inapelekea wananchi wengi kulalamikia swala la bili ambazo haziko realistic kutokana na kile ambacho wanakitumia. Mabomba mengi yanavuja na unaweza ukamuita fundi labda ukapiga simu ili upate msaada, lakini upate ule msaada kwa wakati, hivyo kupelekea kupata bili ambayo pengine ilikuwa sio tatizo lako. Na kuna hii system ambayo bado mimi inanipa utata ya kwamba maji yanapovuja mbele ya mita inakuwa ni juu ya ofisi, lakini inapovuja nyuma ya mita inakuwa ni juu ya mteja. Hili ni tatizo kwa sababu kama miundombinu yenu haiko sahihi, lazima maji yatavuja. Na pia tungeweza kuzuia hili pale mwanzo, wakati yule mteja anaweka ile system yake ya maji, kukaa na watu ambao wanakuja kukagua kabla hamjamwekea maji, ili kuona kama ameweka vitu vyake kwa usahihi, ambayo itapelekea mwananchi huyu asipate bili zinazosababishwa na uvujaji wa maji. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba pia Serikali iangalie umuhimu wa kutoa elimu juu ya matumizi ya vyanzo vya maji kwa wananchi. Wananchi wengi hawana uelewa juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji, kupelekea vyanzo vingi vinakauka na uharibifu wa vyanzo hivi vya maji. Hivyo niiombe serikali kuliko kuangalia zaidi kwenye kuwapa adhabu hawa wananchi, waangalie zaidi kuwaelimisha na kuwasababisha wao wawe ni mabalozi wazuri wa watunzaji wa vile vyanzo vya maji ambavyo vinawazunguka. Na kingine kwa kumalizia, ningeomba ili huu mfumo wa prepaid kama ungeweza kusisitizwa nchi nzima na ukatolewa elimu kila mtu akaufahamu vizuri, ungeweza kusaidia kupunguza haya malalamiko ya bili za wateja. Hivyo niombe pia serikali iangalie umuhimu wa kuhakikisha hii huduma ya prepaid inaenea nchi nzima na kila mwananchi anaelewa matumizi yake ipasavyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Sonia.